Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ikhwani, kama ilivyo kawaida tunaendelea na darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na leo tunaendelea na darsa ya balagha. Katika darsa yetu iliyopita tulisoma ad-darbu min al-khabari ibtidaiya, tulisoma habari ya ibtidaa. Sasa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala leo tunakwenda kutazama ad-darbu min al-khabari talabiyan. Sasa katika mazingira kama haya tunasema lilmukhatabi thalathu halatin, lakini yafahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, ikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema lilmukhatabi thalathu halatin, ya kwamba mtu ambaye anayehutubiwa, anayeambiwa, anayeelezwa anakuwa na hali tatu. Hali ya kwanza tulisema an yakuna khali dhihni, yani mtu ambaye akiwa khali dhihni. Lakini kadhalika hali ya pili tumeiona ya kwamba katika hali za aina hii khali dhihni, katika hukumu yake tunasema katika mazingira kama haya habari yake itakuja katika mfumo wa ibtidaiya. Tunasema hali ya pili ni nini? Tunasema an yakuna mutaraddidan fil hukmi talaban an yasila ila alyaqini fi ma'rifatihi, ni mtu ambaye yeye mtu huyu yupo mutaraddidan, anapitapita kihukumu. Tukisema anapitapita manake anajiuliza ni kweli au si kweli, ni kweli au si kweli. Mutaraddidan fil hukmi, yani anapitapita katika hukumu, talaban, lakini lengo lake anatafuta an yasila ila alyaqin, afike katika ukweli wa hizo habari zenyewe. Anataka apatikane mtu wa kumhakikishia maana yake, akihakikishiwa anaamini. Sasa huyu ni tunamwita ni sehemu ya pili hii, fi maarifatihi, katika yale maarifa yake yeye. Inawezekana akawa anajua Mungu yupo, lakini anataka mtu atakayemwambia kwa kumtilia mkazo ndio aweze kuamini katika hali za namna hiyo. Ndio maana tunasema an yakuna mutaraddidan fil hukmi talaban an yasila ila alyaqin fi ma'rifatihi, ni pale ambapo anapokuwa anapitapita katika hukumu, lakini akiwa anatafuta aweze kufika katika yaqini na uhalisia na ukweli wake. Wa fi hadhihi alhal, sasa mtu anapokuwa katika hali ya namna hii, yahsunu taukiduhu lahu, ni vizuri kumwekea maneno yanayoonyesha mkazo katika jambo hilo. Kwa nini? Liyatamakkana min nafsihi, ili iwezekane kuingia katika nafsi yake ule ukweli ambao wewe unataka kumshibisha, ili aweze kushiba katika ukweli huo. Wayusamma hadha ad-darbu min al-khabari talabiyan, na tunaita hii darb, aina hii au muundo wa habari ikija katika mfano wa namna hii tunaita ni khabarun talabia, yani habari inayomtaka mtu apate yakini katika nafsi yake. Tunaenda sawa sawa hapo? Naam. Maana yake al-amthila, mifano. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qad Ya'lamu Allahu almu'awwiqina minkum walqailina liikhwanihim halumma ilaina wala ya'tuna alba'sa illa qalila. Haya ni maneno ya Allah. Allah ameanza na neno linasema qad, tunaita harfu tahqiqi, yani ni harufi ambayo inayoonyesha uhakika wa kinachosemwa. Tunaenda vizuri hapo? Kwa nini? Kwa sababu hawa wanaoambiwa ni watu mutaraddiduna fil hukmi, yani wana wasiwasi, inaweza kaa kweli au si kweli hivi, yani katika mazingira kama haya. Ndio lilmukhatabi thalathu halatin, hao wanaoelezwa wanakuwa na hali tatu. Hali ya kwanza tumesema ni khali dhihni, wa fi hadha alhukmi, katika hukumu ya namna hii ni vizuri kuwaeleza bila kuwawekea taukidi. Lakini hali ya pili, an yakuna mutaraddidan fil hukmi talaban an yasila ila alyaqini fi maarifatihi. Ikiwa kama katika mazingira kama haya ni vizuri kumwekea maneno yanayoonyesha kutilia mkazo. Allah anasema qad ya'lamu Allahu almu'awwiqina minkum, Allah anajua nje ndani wanaopata tabu miongoni mwenu, yani wanaofanya unafiki. Allah anajua nje ndani. Walqailina liikhwanihim, na wale ambao wanaosema kuambia ndugu zao wanafiki wenzao, halumma ilaina, njooni kwetu, acheni kwenda kwa Mtume Muhammad. Lakini wala yatuna albasa illa qalil, na wala hawana chochote katika ubaya isipokuwa kidogo tu. Unaona ya maneno? Kwa hiyo aya imeanza na neno linasomeka qad, harfu tahqiqi, ni harfu inayoonyesha uhakika wa kinachokuja mbele, ndivyo kilivyo. Na maneno ya namna hii yanaambiwa kwa mtu ambaye mutaraddidun fil hukmi, ambaye anapitapita katika hukumu. Na kwa namna hiyo, waqala Sirriyu Arrafa, akasema mmoja katika wanavyoni anaitwa Sirriyu Arrafa. Sirriyu Arrafa yeye anasema innal binaa idha man hadda janibuhu lam yamani nnasu an yanhadda baqihi. Anasema innal binaa, hakika jengo lolote, jengo idha man hadda janibuhu, pindi ambapo linapoanguka sehemu yake, kwa maana sehemu ya jengo hilo pakawa pameporomoka, pameanguka, lam yamani nnasu an yanhadda baqihi, basi watu wanapoteza imani kwamba na hapa palipobaki hapa pataanguka tu. Unaona, kaanza na nini? Na neno inna, harfu taakidi wan nasbi tansibu lisma wa tarfau lkhabara. Ameanza na harfu taakid, yani harfi inayotilia mkazo. Hapa tumeona Allah ameanza na harfu tahqiqi, harfi inayoeleza uhakika. Hapa bwana mkubwa Sirriyu Arrafa ye kaanza na harfi ya taukidi, harfi ya kutilia mkazo. Kwa nini? Kwa sababu amemuona anayemwambia ni rajulun mutaraddidun fil hukmi, yani ni mtu ambaye anapita pita katika hukumu. Sasa kitaalamu katika ilmu ya balagha, aya ikiwa imeandamana na sentesi ya namna hii, kitaalamu tunaita hii ni khabar. Ni nini? Ni khabar. Lakini addarbu min hadha alkhabari talabiyan, muundo wa habari ya aya hii tunaita ni talabiyan, inayomtaka mtu afike katika yaqini na maarifa. Tunaenda sawa sawa hapo? Kwa hiyo sitokee mtu akawa anasoma soma tu aya, hadithi, anatafsiri tafsiri, anatuletea hukumu za ajabu ajabu, ili mradi tu mambo yawe katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tumuulize huyo mtu kwanza, hii aya ni habari gani? Ni khabarun ibtidaiyan au ni khabarun talabiyan? Ad-darbu min hadha al-khabar ibtidaiyan, ad-darbu min hadha al-khabari talabiyan. Je, muundo wa habari hii ya aya hii ni muundo gani? Ni muundo wa ibtidaia kwa maana habari ya kuanzia tu, au ni muundo wa talabia inayomtaka mtu afike katika yaqini? Kwa mujibu wa balagha, ukishapata kwamba hii ni habari talabia, ndio utajua sa mambo makubwa yaliyo ndani yake. Kwa hiyo hata Arrafa, bwana mkubwa Arrafa naye alipoanza na innal binaa idha man hadda janibuhu, anasema jengo linapoanguka au linapoporomoka nusu yake, Lam yamani nnasu an yanhadda baqihi, basi watu wanapoteza imani kwamba na hapa palipobaki patakuja kuporomoka tu katika mazingira kama haya. Maneno makubwa sana haya. Kwa hiyo adharbu min hadha alkhabari talabiyan, yani maumbile au maumbo ya habari hii inaitwa alkhabaru talabiyan, ni habari ambayo inamtaka mtu afike katika yaqini, katika uhakika, katika majambo kama haya. Kwa hiyo tunafundisha darsa hizi ni kwa sababu ya msingi sana. Kumekuwa na maneno qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa mazuri sana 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 kama maneno haya yatakwenda sambamba na kanuni hizi, lakini ukiyaona maneno ya ibnu fulani yanakwenda vingine na kanuni zinakwenda vingine, tunaachana na maneno ya ibnu fulani, tunachoshika ni kanuni za ufundishi za maarifa hizi, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Inshallah tusikose kufuatilia darsa yetu ijayo katika fani ya sarf ya balagha, na hapa tutakwenda kutazama muundo mwingine wa habari, kwa sababu tumeona pale kuna hali tatu. Hali ya kwanza ibtidaia tumeshaisoma, hali ya pili talabia ndo hii tumemaliza, hali ya tatu ni hali gani? Ndo hapo sasa tutakutana katika darsa ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lazima tunaposoma aya, tunaposoma hadithi, tuwe tunazijua zimekaa katika muundo gani, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.